Bashe amebainisha hayo jijini Dodoma katika semina ya vyama vya ushirika wa mazao AMCOS yaliyolenga kuwajengea uwezo namna uandishi wa miradi inayofadhiliwa na ASDP II kupitia shirikisho la vyama vya ushirika Tanzania TFC.
Sisi tunahitaji ili kuanzisha benki ya ushirika, benki ya nini? Ili tupate provision license tunahitaji bilioni 10 na ngapi? 15. Ndio mahitaji ya benki kuu kwa mujibu wa sheria. Na mimi nimeweka dhamira, nataka kufika mwaka kesho mwezi wa 3 tuzindue National Cooperative Bank kwenye nchi hii. Nimewaambia management wakae na benki ya CRDB, share zao za Kilimanjaro Cooperative Bank, shares na mtaji waliouweka kwenye Tandahimba na Kilimanjaro watan ule mtaji kuwa sehemu ya nini? Ya hisa, ili ziwe ni hisa, tugeuze wao wawe shareholders, na tumekubaliana tutasaini strategic agreement na wao kama partner wetu, ili matawi yao ya nchi nzima yaweze kufanya kazi ya benki ya ushirika wa nchi hii, ili tukitaka huduma ya kudeposit tuna deposit huko huko Urambo.
Pia Naibu Waziri Bashe amesema wakulima wa Tanzania ni maskini kutokana na mifumo iliyopo, hivyo mkakati wa serikali ni kuhakikisha kila mkulima analima zaidi ya zao moja na apate stahiki zote za dhamana.
Nchi hii, wakulima wa nchi hii ni kweli ni maskini, ni kweli ni nini? Na mimi ndani ya moyo wangu ninaamini wakulima ni maskini kwa sababu mifumo tuliyowatengenezea inawafanya kuwa maskini. Hicho ndicho ninachokiamini mimi. Sio maskini kwa sababu wametaka, ni maskini kwa sababu tumetengeneza mfumo wa kuwafanya wakulima kuwa nini? Maskini. Sasa tunakubaliana kuanzia mwakani mnapotengeneza lazima mshirikiane na halmashauri zenu na watu wa Wizara ya Kilimo na bodi, mkurugenzi wa bodi ya tumbaku, mkurugenzi wa bodi ya pamba, mkurugenzi wa bodi ya korosho, kuhakikisha mkulima kama ni wa korosho ana mazao matatu au manne. Input zake anapata wapi? Dhamana ya input ni zao lake la korosho. Tunapotangaza tenda ya korosho, tunatangaza tenda ya pembejeo za mazao yote ya hao wakulima, kwa sababu dhamana ni lile zao kuu, ili mkulima apate mbegu, apate mbolea, apate viuatilifu vyote anavyohitaji, akalime mazao manne, atalipia deni korosho. Siku ya mwisho watu maisha yao yatabadilika.
Mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya ushirika nchini TFC, Teresia Chitumbi, pamoja na mrajisi msaidizi TCDC, Colin Nyakunga, wamesema mafunzo hayo yanalenga kuwasaidia watumishi ikiwemo mafunzo ya TEHAMA.
Na sisi kama shirikisho tumeona kwamba ni wakati mwafaka wa kuimba sambamba kuweza kutoka kule kwenye kijembe cha mkono twende kwenye kilimo cha biashara. Na leo tulikuwa tuna mafunzo ya mada kama hizo unazoziona. Kuna mfumo wa SDB2 ili kuweza kuwafundisha vyama waweze kuweza kuandika maandiko ya kibiashara kuweza kupata misaada ambayo inaweza kutusaidia kutoka hapa tulipo twende sehemu nyingine.
Kiweze kutumia mfumo wa TEHAMA katika kuhifadhi data zao, kuchakata, kutoa taarifa na vitu kama hivyo.
Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustine Gimu Galafoni